Mradi wa maji Tambazi ulianzishwa kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa kijiji cha Tambazi na maeneo ya jirani. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 16 Oktoba 2023 na unatarajiwa kukamilika kwa 100% tarehe 20 Desemba 2024. Wanufaika wa sasa wanakadiriwa kuwa 2122 na idadi hiyo inatarajiwa kufikia watu 2950 ifikapo mwaka 2034 kutokana na ukuaji wa idadi ya watu na upanuzi wa huduma. Wanufaika wa mradi huu ni pamoja na taasisi zilizopo katika kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo cha maji cha mradi huu ni chemchemi ya Tambazi yenye uwezo wa kuzalisha wastani wa lita 64,500 kwa saa, huku maji yake yakiwa yamepimwa na kuthibitishwa kuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Mradi unatekelezwa kwa usimamizi wa wataalamu wa ndani RUWASA kwa kutumia njia ya Force Account na chanzo cha fedha ni Benki ya Dunia kupitia mpango wa Program for Results P4R. Malengo ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kuu la mradi huu ni kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa Tambazi na vijiji vya jirani ili kuboresha afya na ustawi na maisha ya jamii. Malengo mahususi katika mradi huu, malengo mahususi ni kujenga na kuimarisha miundombinu ya maji ikiwemo mabomba, matanki na vituo vya kuchotea maji, kupunguza umbali wa kusafiri kwa wananchi kutafuta maji safi, kutoa huduma ya maji safi salama na kutosha kwa wakazi wa kijiji cha Tambazi. Taarifa ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu zilikuwa kama ifuatavyo: ujenzi wa chanzo cha maji kijumuisha kidaka maji yaani intake na tanki la chini lenye ujazo wa lita 30,000. Lakini pia ujenzi wa kibanda cha umeme kwa ajili ya pampu za maji. Tatu, kuchimba mitaro, kulaza na kufukia mabomba ya kusafirisha maji umbali wa mita 5743 kutoka chanzo hadi hapa tenkini. Lakini nne ni kuchimba mitaro, kulaza na kufukia mabomba ya kusambaza maji umbali wa mita 19,900. Tano, ujenzi wa tanki kuu la kuhifadhi maji lenye ujazo wa lita 100,000 kwenye mnara wa mita 12. Sita, ujenzi wa vituo 9 vya kuchotea maji katika maeneo ya mradi. Kazi zilizotekelezwa hadi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa utekelezaji wa mradi umefikia 95% na maendeleo makubwa yamepatikana kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa kitega maji intake umefanyika kwa 95%. Mbili, ujenzi wa kibanda cha umeme umekamilika pamoja na uzio kuzunguka eneo la chanzo. Tatu, ujenzi wa tanki kuu la maji lenye ujazo wa lita 100,000 kwenye mnara wa mita 12 umefikia 95%. Nne, ujenzi wa tanki la chini lenye ujazo wa lita 30,000 umekamilika. Tano, ujenzi wa vituo 9 vya kuchotea maji umekamilika. Sita, kuchimba mitaro, kulaza na kufukia mabomba ya kusafirisha na kusambaza maji umbali wa mita 25,000 umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla utekelezaji wa mradi kwa sasa ni kwamba umekamilika na sasa hivi tunaendelea na tunaita testing ya mabomba na maji yanaingia tenkini. Taarifa ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya jumla ya mradi huu ni milioni 650,434,239 na senti 38. Fedha zilizotolewa hadi sasa ni shilingi milioni 650,434,239 na senti 38. Fedha zilizotumika hadi sasa ni shilingi milioni 638,217,646 na senti 20.
Naishukuru sana serikali kwa kutuletea maji. Tulikuwa tunahangaika sana, lakini kwa sasa hivi hatuna shida, tunashukuru sana.
Hapo zamani tulikuwa na changamoto, unapomleta mama mzazi ulikuwa unakuja na maji, lakini kwa sasa hivi tunaishukuru serikali kwa kuwa imetuletea maji hapa karibu.